Naam, msimu wa Krismasi bado unaendelea na mwaka mpya, watu wanaendelea kujipanga panga kufungua mwaka na kadhalika. Sherehe sherehe zinazidi kupamba moto, lakini natumai basi tutazidi kuzingatia sheria ambazo tumepewa serikali kuhusiana basi na kukabiliana na vita na visa vya COVID-19. Natumai basi haya yanaendelea, lakini kwenye vijimambo siangazia hayo tu. Kuna jambo moja ambalo si la kuridhisha bana hii. Mtu anaenda kwenye sherehe, mko kwenye sherehe, kongamano mahali fulani, imefika wakati wa mlo, chakula pale. La kushangaza ni kwamba kuna watu ambao umepewa chakula ni chako, umepewa kwenye sahani yako, labda umejipakulia mwenyewe na kadhalika, ama ilikuwa labda self service ama umesaviwa, ni sawa, lakini ni kwamba umepewa katika sahani yako, chakula ni chako. Inashangaza sana na kuudhi sana kupata watu ambao chakula ni chake, lakini ndio huyu anang'ang'ana, ni kama anakimbizwa na mtu, anajaza kwa mdomo, alafu baada ya kujaza kwa mdomo ndio huyu anaongea na chakula ndani ya mdomo. Yani anataka comment, mnapiga story, anataka comment kwa hiyo story na bado chakula kimejaa kwa mdomo. Hai, tabia gani hiyo? Tabia, in fact, table manners hapo umefail, umeanguka kabisa. Number one, kujaza kwa mdomo si sawa. Umejaza, sio kule kidogo kidogo, kiasi ambacho unaweza. Na vile vile pia samahani, na vile vile pia unapokula chakula chenyewe si vema pia ufike mahala ambapo basi eti uko na chakula kwa mdomo na ndio unaongea. Anasema in fact tulikuwa na Yesu huyo, tulianda, unaongea hivyo ukitemea watu chakula. Ai, asi tabia gani hiyo? Kwenye vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao wale ambao basi wapenda kuongea na chakula kwa mdomo, basi enda ukae kwa room yako peke yako, kula peke yako, kisha maliza ndio usikuwe tempted kuongea, ndio utoke pale. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, hakikisha kwamba bana, hakikisha kwamba unafuata maagizo. Wajali wenzako. Eti wache chakula cha kunyonga pia. Onyo la Wizara ya Ulaji wa Chakula. Ukiongea kila chakula kitakunyonga. Kwa hivyo basi tafadhali hakikisha kwamba unazingatia hayo, maana hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama unasikiza pale, make sure subscribe kwenye YouTube channel hapa, tafuta Victor Mandala kwenye YouTube channel alafu chini ya video hiyo mojawapo tu kitafuta Victor Mandala Vijimambo, Victor Mandala Vijimambo, alafu search chini ya video kama vile kama umepata hii, chini ya hii video kuna neno subscribe, click subscribe, then kando yake kuna notification bell, click your notification bell, na ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Mungu akutende wema. Huyo hapa ni VMM, na kama hiyo ndio tabia yako, uko kwenye sherehe unakula chakula unajaza kwa mdomo hivi, hai, haufukuzwi, si competition. Kula mdogo mdogo, kula kwa spidi ya kwako, cheza kikwako bana. Na vile vile pia usiongee na chakula kwa mdomo, hata kama ni kidogo kiasi gani. Unajua alikuwa anasema ai, kwani okay. Tabia chwara washana nayo. Make sure you subscribe. Make sure you subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click like, copy the link, share kwenye WhatsApp na kadhalika. Na vile vile pia make sure umecomment hapa chini. Weka comment yako. Kama basi wewe ni mmoja wao pia, sema tu mimi ni mmoja wao, kubali yaishe, au sio? Ndio vijimambo. Subscribe, click notification bell. God bless you. Oh, sijatoka?
96.7 Biblia Husema Broadcasting.